Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali
Wallahi alhamdulillah, shukuru mzuri.
za masiku?
Neema.
Kwa tunataka utupe mawili matatu, manake watu wengi wametupa maoni yao kuhusu mgokaa kubaniwa katika kaunti yetu ya Mombasa, na wewe waonaje katika masuala haya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa kama hii, kupata na Abu Shuraim na tukazungumza mada kuhusu hizi mongoka. Mimi niko 120% nataka miraa hiyo na mongoka iondolewe. Na kuondoa miraa na mongoka si kazi rahisi ya Abu Shuraim. Miraa kuondolewa hapa ndiye kufanzwa kama Nairobi County anavyofanza. Nairobi County huwezi kuvuta sigara huku atembea kwanza. Ukitaka kuvuta sigara kuna mahali designated area imewekwa special mahali pa kuvuta sigara. Tambu huruhusiwi kula Nairobi. Lau maskari wenyewe wanaita makanjo, wakikuona Nairobi watembea wavuta sigara ama wala marungi ama unteremka ndani ya gari unjaza taksini wenda dukani ununua kitu warejea wanyakwa, bora sikushike kwenye. Na hapa mimi ninge haya sawa, mimi niko hapa. Sorry.
Endelea.
Ushaona bwana? Na lao wallahi Mombasa County bwana gavana wetu na spika wetu bwana Harub wangefanya kitu cha maana wakaimplement hivi hivi. Hakuna muongokao wa Meru bwana, hatuwezi kuwashinda wala watu wana pesa. Lakini ndio kuwekea ni vikwazo. Vikwazo vyenyewe kitawekwa mahali, sio mahali kokote watu watajilia marungi. Hata Nairobi sasa hivi kwa ni mlaji marungi, ukiwa ndani ya gari unkaa na wala marungi yako, hakuna atakaye kushika. Maskara atakupita atakuangalia. Una uchafu wako wautia hapo hapo, bigji zako, taksi zako.
Sasa ukisema kwa Wameru wana pesa, kwa maanisha kwamba yani Mombasa County haiwezi kuyabania kwa sababu ya Wameru wana pesa.
Lo, manake pesa jua ndio fitna. Pesa ni fitna. Na si kazi ndogo kuweza kuyapiga. Kwa sababu ya hiyo miraa inauliwa, matajiri wanakula ni wetu sisi wenyewe. Hiyo mitajiri unasikia ya Waarabu wa Waislamu, wao ndio walaji wakubwa ya madude haya. Shekhe atafuata hata kama mpaka Nairobi pia watu wenda katika wapate kuja kula wao. Hiyo no problem, wala na senti. Sasa shida kuna wale watu walala hoi, ataka miraa hawezi kupata. Ataona mwanamke azungumza na simu ambakure, enda katafute mongo kale. Na lao mimi naomba serikali ya bwana governor, twamuomba aimplement kama vile Nairobi. Nairobi uruhusi kula miraa ovyo ovyo.
Sasa nataka kuniambia kwa hawa matajiri wa Kiislamu wa kipwani hao wanaotumia miraa, yani wana power kuliko hata serikali ya county, yani haiwezi serikali ya county kuyabania kwa sababu ya
What? Naam. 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 Waje sisemi wa matajiri wa pwani, matajiri wa Gema. Kuna watu waitwa Gema. Gema ni Mkikuyu, Embu na Meru, hao wote shilingi kwa ya pili. Hao ndio Mount Kenya, ndio wenye senti. Shekhe, hata milioni ngapi za mimino hapa itakataliwa hiyo kitu. Wallahi lazim Gema.
Kwa hivyo shida ni senti.
Shida ni senti. Sasa mimi nasema naomba tu ndia ya kufanya iwe hairuhusiwi pale Fort Jesus watu waketi wale marungi, hata Lighthouse pia. Ukitaka kula Lighthouse marungi, weka boksi lako. Uchafu wako ukishika utupa chini, wabebwa. Wapatie askari pawa makanjo wafanyikazi mpaka usiku. Ama askari wa county wenyewe watafuta senti. Hiyo ni overtime. Watu watashika, watashika adabu. Mtaa utakuwa hauna tena wauni wauni. Wale wauni wanawekwa ni haya madude. Haya madude atakoketi vigwaro vigwaro. Na hiyo ikiondolewa hiyo, basi mimi na hakika miraa itapungua, watoto watabadilika. Yule uzombi utapungua. Lakini usipoweka restriction kama Nairobi County, mazombi watajaa sana. Wewe ukiona asubuhi utaona watoto walala, wanaamka na mahangover. Usiku saa 3 saa 4 asubuhi umeona mtu yosinzia. Ambaye toka kuamka hii bado yasinzia. Mazombi. Kwa hivyo Mombasa yabadilika slowly slowly kwa ni mji wa mazombi kama alivyosema kina Costa Shabi, walivyosema kina Sheikh Abu Hamza.
Hamza.
Hii ni miraa, ni madude tumewekewa kama kumalizwa sisi tena, especially hii ni pwani mzima hii. Hii ni pwani mzima. Kwa hivyo utaomba tu county waweke restriction iwe kama Nairobi. Huruhusiwi kokote kula marungi. Huku nunua marungi Lakini ule mali nyumbani kwako, ndani ya gari yako, usimwage uchafu chini.
Naam, ndugu zangu watazamaji, tuambiwa na Waswahili, mtu hujikuna ajipatapo. Ndio haya tunayaona kwa mandugu zetu kina Sheikh Abdin, kina Sheikh Abu Hamza, kina Sheikh Shabi na wengineo ambao tumewaona wamejitokeza katika media kwa minajili ya kulizungumzia suala hili la mirungi na mogoka na mukhaddarat yote kwa jumla na machafu yote kwa jumla. Haya ndiyo tunayoyaweza ya kuzungumza, mengineyo sasa yako mikononi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tupenda tuwaambie wale wanaolalamika na kusema kwamba mtapiga makelele na mambo yataendelea, ndiyo mambo yaendelee, lakini sisi tutakuwa tumeweza kutekeleza lile jukumu alilotuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusheni. Kwa hivyo tumekumbusha, tumemwambia gavana, tumewaambia viongozi wote kwa jumla uovu wa muhadarati na uovu wa mongokaa na machafu yote. Sasa kuyapiga marufuku na kutoyapiga marufuku ni baina yao wao na Mwenyezi Mungu. Sisi sauti zetu tumeziangazia na jukumu letu tumelitekeleza, na tutaendelea kuwakumbusha na kuzungumza na wao, na hatuna zaidi ya hapo. Hatuna uwezo sisi wa kutumia mkono wala kutumia silaha. Uwezo wetu sisi ni miwili, ni kuzungumza na kumwomba Allah atusaidie katika matatizo yote ili watoto wetu. Haya. Sikiza tu muhimu, angalia maoni yako kuhusu mogoka. Angalia. Vipi kuhusu mogoka? Iendelee ama isiendelee?
Ha?
Mogoka.
Yasija hicho ni chafu sana mkoko, uchafu sana.
Mogoka ni
Uchafu sana.
uchafu.
Ah, mbaya sana.
Kwa hivyo mbaya sana. Kwa hivyo yakibaniwa yawe hayatokuja tena itakuwa uzuri.
Ah, sawa.
Ushaona watu wote hawataki mambo mogoka mpaka huo mwenyewe.
Ankataa.
Amezungumza, amekataa, hataki mogoka. Asema hakuna mambo mogoka.
Na yeye mtumia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.